Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika michezo na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupata kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii utakikuta mahali hapa. Kubwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nazungumzia dabi ya Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia matokeo yasiyo ya kawaida, kwa maana kwamba siku zote Young Africans ni timu ya ushindi na huwa tumezoea kusikia wanashinda hata wakiwa ni goli 1-0 huwa wanapata ushindi, lakini katika mchezo wa kuamkia leo kubwa ni Azam FC wakiondoka na ushindi kwenye dabi hiyo ya Kariakoo. Na katika mchezo huo uliokuwa na kasi na matumizi ya nguvu kwa timu zote mbili ulimalizika kwa Young Africans wakiwa pungufu na kulazimika kufungwa goli hilo 1-0 dhidi ya Azam FC. Dakika ya 22 ya mchezo, beki wakati wa Yanga Ibrahimu Abdullah Bacca alimvuta mabega kwa nyuma mchezaji wa Azam FC Nasoro Sahaduni wakati alipokuwa akikaribia langoni kwa Djigui Diarra ili kuweza kupachika mpira kimiani, na ndipo mazambi hayo yakafanyika na beki huyu wakati Ibrahim Abdullah Bacca akamvuta kwa nyuma Nasoro Amduni kwenye mabega akimvuta wakati akiwa 1v1 na mchezaji huyo, na ni tukio ambalo kwa mujibu wa mwamuzi huyo wa mchezo huo aliweza kutoa kadi nyekundu ama kumzawadia kadi nyekundu Ibrahim Bacca dakika 22 ya mchezo. Beki huyo wakati alimvuta kwa nyuma mchezaji wa Azam FC kama alivyokujuza, wakati akikaribia lango la Djigui Diarra, ndipo mwamuzi wakati Ahmed Arajiga akamzawadia kadi nyekundu ya moja kwa moja beki huyo wakati wa Young Africans dakika hiyo ya 22 ya mchezo. Dakika chache baadaye ikiwa ni ya 33 ndipo Azam FC wakaandika goli lao la kwanza katika kipindi hiko cha kwanza kwa maana dakika ya 33 ya mchezo kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza kwa goli hilo moja, goli likifungwa na Gibril Sillah ambaye amepachika goli safi kabisa na akamkuta Djigui Diarra akienda marikiti na mpira ukaingia wavuni. Katika kipindi cha pili kilikuwa na vuta ni kuvute na patashika za hapa na pale, lakini matokeo yakawa si mazuri kwa Young Africans na hali Young Africans ikawa hali jojo kwa upande wao, na mpaka dakika 90 zikatamatika Young Africans wakapoteza kwa mchezo huo kwa goli 1-0. Na kabla ya mchezo huo wa tisa kwa Young Africans tayari walikuwa washacheza michezo takribani 8, na katika michezo yote hiyo hakuna mchezo waliopoteza hata mmoja. Michezo mikubwa kabisa Young Africans walicheza dhidi ya Coastal Union wakapata ushindi. Walicheza dhidi ya Simba Sports Club wakapata ushindi. Walicheza dhidi ya Singida Black Stars pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar wakapata ushindi, na michezo 8 Young Africans wakapata ushindi. Hivyo basi katika mchezo wa jana usiku ulikuwa ni mchezo wao wa tisa na ndio mechi ngumu pekee iliyosalia mikononi mwao kwa maana ya timu nne zinazowania nafasi nne za juu. Ilikuwa ni mchezo huo wa Azam FC, na pengine Young Africans wangepata matokeo katika mchezo huo tungesema mpaka sasa hakuna atakayeweza kumzuia Young Africans, lakini hali ikawa tofauti na matarajio ya walio wengi. Lakini kumbuka si mara ya kwanza Young Africans kufungwa na Azam. Msimu uliomalizika Young Africans alipoteza mbele ya Azam FC, na hii ni kama sasa inajirudia, na kama hivi Azam wanaanza kuwazoea zoea Young Africans, na matokeo hayo yakalazimika sasa Young Africans kuondoka na kipigo hiko cha goli 1-0. Pongezi kwa mchezo mzima ulikuwa mzuri, lakini mwamuzi naye alionyesha uwezo wake katika dakika zote hizo 90, Ahmed Arajiga, na Young Africans 0 mwenyeji Azam FC 1. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe na kucomment YouTube channel yetu.